Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa majina ni Minister Hezron NJUNGE, ninaenda kunena ujumbe kwa kiufupi siku ya leo, na ni kujichunguza. Kujichunguza katika taswira ya maisha, examining ourselves. Katika Biblia tunaambiwa kwamba ni vyema tujichunguze. Naenda kusoma neno la Bwana in 2 Corinthians chapter 13 verse 5. Inaenda kusema kwamba examine yourself to see whether you are in the faith. Test yourselves. Or do you not realize this about yourselves, that Jesus Christ is in you? Nitasoma kwa Kiswahili. Wakorintho wa pili mstari ni wa kumi na, sura ni ya 13 mstari ni wa 5. Biblia inasema kwamba jichunguzeni na mjue na muone kwamba muko kwa imani. Jijaribuni na muangalie mjue kwamba Yesu yu ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kwa wakati kama huu watu wengi wamechanganyikiwa. Kwa wakati kama huu watu wengi wamebebwa, hawajielewi, hawaelewi maisha yao inakwendaje, hawaelewi. Ni vyema ujichunguze na ujue kama kwamba umedumisha imani. Uchunguze kwamba Yesu Kristo ako ndani yako. Paulo anaandikia kanisa la Wakorintho, kanisa ambalo lilikuwa linapitia changamoto, kanisa ambalo lilikuwa liko na umwili. Hata anawaambia Wakorintho ni kwamba kwani nyinyi mnaishi ndani ya umwili? Bwana Yesu asifiwe. Nina ujumbe mzito siku ya leo kwamba ni vyema tujichunguze, tujue kama Yesu Kristo yu ndani yetu. Vile tunavyoishi, vile tunavyoongea, vile tunavyoomba, vile tunavyokaa, maisha yako yakitazamwa, je, Yesu Kristo yu ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ningependa tujichunguze na tutazame kama bado tunashikilia imani. Tutazame bado kama bado tunamuogopa Mungu. Mwimbaji wa wimbo ameimba na akasema, injili ile ya kwanza ilienda wapi? Tutazame, tuangalie kama bado tumeshikilia injili ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Katika hapo tukienda hapo chini nikienda kumalizia, anasema kwamba I hope you will find out that you have not failed the test. Anawaambia kwamba ninaomba ya kwamba ni matumaini ya kwamba hamujaanguka jaribio hilo. Nina matumaini ya kwamba unaweza onekana mumefeli, unaweza onekana umeanguka, unaweza onekana uko chini, lakini ni vyema nikueleze kwamba hujaanguka. Anawaombea matumaini kwamba that you may not have failed the test. Praise the Lord. Zaidi ya yote.